Haleluya!
Hallelujah.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Because every man will carry his own burden.
Si ndugu yako wala si babako wala si mhubiri wako
Not your sibling or your father or your preacher or your wife or your husband.
wala mkeo wala mumeo, furushi lako mwenyewe.
You will carry your own burden.
Basi ikiwa Mwokozi yuko aliyekuja kubeba mafurushi yetu, mbona ubebe lako na haliko safi?
So, if the Savior is there, who came to carry our burdens, why should you carry your burden yet it's not clean?
Si umpelekee Yesu akubebee?
Why don't you take to Jesus to carry it for you?
Maana Yesu alikuja kubeba mafurushi machafu,
Because Jesus came to carry evil burdens and cleansing us from sin and iniquities.
kutusafisha na dhambi na uovu. Ndio kazi iliyomleta duniani,
That is the work that brought him on earth here.
kubeba takataka zote, lakini mpaka uzichukue uzitie humo ndani ya gari mwenyewe.
Carrying all this trash and junks. But it's until you cast in the truck.
Yeye ndiye manusupaa
He is the one working with the municipal
ya mwanadamu.
of a human being.
Uchafu wako ukimletea anausafisha,
All your junk when you bring unto him, he'll clean.
ukimletea dhambi zako anakusafisha.
When you bring your sins, he'll clarify you.
Ukisema mimi hapa ni muongo, Yesu niokoe na uongo, nimechoka kuwa mdanganyifu, nimechoka kuwa mtu wa chuki, nataka niwe mtu wa kupenda watu na wakusamehe na umuombe kutoka chini ya moyo wako, anakuumba.
Say, I'm a liar. Jesus, save me from lies. I'm tired to deceive people. I'm tired hating people. I want to be one who loves people and forgiving forward. And you pray unto him. From down your heart, he'll come and create you.
Na kama umeomba haviji, haya ni nguvu za laana sasa.
And if you pray, nothing happens. Now these are force of a curse to you.
Haya lete kwa umoja.
Bring to the unity.
Jamani, mimi naomba niwe mtu wa upendo, uchungu nimechoka nao, lakini hauondoki.
Dear, I pray to be one of love. I'm tired with bitterness, but it's not going away from me.
Haya utafundishwa sasa.
Now you'll be taught forward.
Kama hujaona, ndugu atakufundisha uchungu huu ulianza wapi,
If you've not seen, brethren will teach you, where did this bitterness come from?
ulilaumu nani, ulichukia nani, ambaye si haki, ni baba ni mama,
Whom did you blame? Whom did you hate? Which was not right for you to hate. Is it your father or your mother?
baba mlezi, mama mlezi, awe ni mjomba, awe mtu akulea ni babako, mtu aweza kuwa hata ndugu mkubwa,
Is it your guardian mother or father? Be it your uncle? One, maybe your eldest brother is your parent that way.
anakuonya kama vile baba angekuonya, lakini hujae uchungu na yeye.
He's warning you like your father would have warned you. Then you are bitter to him instead.
Utaona kokote uendako una nguvu za uchungu, za kulaumu, za kutokuonyeka.
You'll see wherever you go, your forces of blaming and bitterness and not receiving warnings,
Maana ulikataa kuonyeka na mtu ambaye ilikuwa si haki, ukose kuonyeka kwa yeye.
because you refused to be warned by one, which was not right for you to listen.
Anakuonya kwa sababu anakutakia mema, alafu ukakataa.
He was warning you because he wished you good. Then you refused.
Basi kokote kule uendako utaona wataka, lakini huwezi.
So wherever you'll go, that you'll go, you'll see you want, but you're not able to.
Kwa akili zako wataka, lakini utaona kwa mwili huwezi,
With the understanding you want, but physically you are not able to do.
mpaka utakapokuja kwa Mungu.
It's until you come back.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe una furushi gani lako?
Which burden do you have?
Furushi lako likoje?
How is your burden?
Furushi.
A burden.
Anasema kila mmoja anaipimia kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake, si kwa babake au mamake au mkeo au mumeo au ndugu yako au mhubiri wako.
He says everybody to prove his own work. That's when he'll have a reason to rejoice in his own soul only, and not to another person. Not to his father or his mother or his wife or her husband or your sibling or your own preacher.
Utakuwa na sababu ya kujisifu wewe mwenyewe,
You'll have a reason to rejoice in yourself.
maana kila tendo liwe baya liwe jema italetwa hukumuni.
Because every work, be it good, be it bad, shall be brought into judgment.
Anasema hivyo.
That's how he says.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msingoje mtu uweze uko kitandani ndio njoni hapa mimi na maneno.
That's why don't wait for your low point and
Wewe ngoja ukohoe ndio haya mimi furushi langu liko hivi na hivi na hivi.
you're waiting to cough and cough and say, my burden is this one and this one and this one.
Wajua utakohoa.
Do you know whether he'll cough?
Yeye alishinda kucheka na watu na upendo
He stayed the whole day laughing and having good time
na furaha nyingi kabisa.
with a lot of joy again.
Na alipolala basi
And when he slept, that was the way.
mama ameamka mapema, ameenda shughuli zake, kurudi mzee bado yuko pale amelala.
His wife woke up and got to her errands. Coming back, the man is still asleep.
Kumbe sikulala ameshaenda.
He was not asleep, he had passed on that way.
Haya, wewe wangoja ume mgongo ndio njoni hapa,
Now, you're waiting for backache and seek for help.
wajua utaumwa mgongo.
Do you know whether your back will ache?
Tengeza furushi lako kabla wakati,
Amend your burden before that time,
maana tuko safarini.
because you are traveling.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Tengeza mafurushi.
Amend Your burden.
Kuna jambo limekushinda, wandugu wanashinda humu wahubiri.
Anything burdening you, brethren, are here.
Kwa yale umeomba haijakuwa.
In whatever prayed, then it has not happened unto you.
Na atutakasaye ni Bwana Yesu.
And one cleansing us, the Lord Jesus.
Anasema katika Yuda, yeye awezaye kututakasa na kutulinda tusijikwae, tusimamisha katika furaha kuu bila mawaa, yeye ndiye Mungu na Mwokozi wetu.
He says in Jude, him who can cleanse us and keeping us from falling and presenting us in exceeding joy without any fault, he is a mighty God and our Savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ukimletea yeye awezaye kututakasa na kutusimamisha katika furaha kuu bila mawaa, bila uchafu, yeye ndiye Mungu na Mwokozi wetu tangu milele na sasa na hata milele katika Bwana Yesu.
So once you bring unto him, him who can cleanse us and presenting us in exceeding joy without any fault, without any uncleanness, he is a wise God and our Savior from then and even now and even forever in the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo
Our Lord Jesus Christ.
anaosha dhambi yote.
He cleanses all the sins.